Mtazamaji wa Lumen TV, ikumbuke tu kwamba leo ni siku muhimu sana, siku ya wanawake duniani. Na sisi tuko hapa kabisa tukikwambia Happy Women's Day.
Happy Women's Day.
Na kauli mbiu yetu inasema ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Lakini hebu tujaribu kuangalia historia kidogo ya hii siku ya mwanamke duniani ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 8 ya mwezi wa 3, kwamba ilikuwaje mpaka ikawa inatokea hivyo.
Je, ilikuwaje?
Ukijaribu kuangalia historia na kuambia siku ya wanawake duniani kwa mara ya kwanza kabisa ilisherekewa katika mwaka wa 1911 ambapo mataifa 11 yalikusanya wanawake 100 na walianza kuadhimisha siku hiyo maalum kabisa. Anakuambia mwaka 1908 jumla ya wanawake 15,000 waliandamana katika mji wa New York, ni huko Marekani, wakidai kupunguziwa kwa muda wa kufanya kazi, kupata ujira wa kuridhisha na kupewa haki ya kupiga kura. Unaona kwamba kumbe kipindi cha nyuma mwanamke hata kupiga kura alikuwa haruhusiwi.
Ilikuwa haruhusiwi kabisa. Yaani yeye ndo alikuwa ameshawekwa nyuma.
Hata kupiga kura ilikuwa inaonekana sio haki yake ya msingi, lakini kufanya kazi, kupata mshahara kwake ilikuwa ni ngumu.
Labda anapewa mshahara kidogo sana pengine.
Kwa hiyo mpaka wakaona hapana, lazima wapinge. Lakini mwaka 1909 mwanamke kwa jina la Clara Zetkin, huyu ndo mwanamke wa kwanza, mwanzilishi wa siku hii maalum, ambaye alisimama kidedea na kusema haiwezekani, lazima tupinge hizi tamaduni zote kandamizi.
Clara huyo.
Basi huyu ni mwanamke anapatikana katika nchi ya Denmark. Alisimama vizuri katika kumtetea mwanamke kwamba
Mwanamke katika ugandamizwaji wote.
kujaribu kupinga zile tamaduni kandamizi zote. Lakini unaambiwa pia, nafikiri hiyo ilikuwa ni kwa Marekani kwa sababu ilianzia huko. Siku hii ama maadhimisho haya ya kila tarehe 8 ya mwezi wa 3 yalianza rasmi mwaka 1975, ambapo baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia siku hii kutumika na kufanywa kuwa kama siku rasmi ya kukumbusha dunia juu ya haki za wanawake. Lakini pia siku hii inatumika katika kuongeza chachu katika harakati mbalimbali za mapambano katika usawa wa kijinsia kwa wanawake, lakini pia na wanaume. Lakini pia maadhimisho ya siku hiyo ama siku hii maalum yanabeba ujumbe mbalimbali. Ndio hizi kauli mbiu ambazo tunakuwa tukitembea nazo kila mwaka.
Tunakuwa tukiziona.
Lakini kubwa kabisa ni katika kuhamasisha wanawake kuweza kufikia mabadiliko ya kiteknolojia.
Na kutambua michango mbalimbali ambayo wanawake wameileta kwenye jamii, kiuchumi na kisiasa pia.
Mabadiliko mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyafanya wanawake. Kama sasa tunavyoona tuchukulie tu mfano nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan, na amekuwa akifanya mambo makubwa, mambo mengi ameyafanya. Inawezekana watu wengine hawakutarajia, lakini wanaona sasa kwa vitendo vitu ambavyo wamevifanya kabisa.
Kabisa. Lakini pia wanasema siku hii inajulikana kama IWD, yani International Women's Day. Na kwa dunia nzima sasa imekuwa ikisherekewa kwa nguvu kabisa, na tunaona kwa nyakati hizi wanawake wamekuwa wakijumuika, wenye keria mbalimbali, wanaofanya kazi sehemu tofauti tofauti, wanakutana, wanabadilishana uzoefu, wanazungumza ni changamoto gani wamezipitia, je, ni kipi ambacho mtu anatakiwa kukifanya kwa ajili ya kutoka pale ambapo alipo. Kwa kweli tunaona ni hatua kubwa sana zinapigwa na wanawake kwa sasa hivi.
Na wengi wameanzisha hata vikundi mbalimbali vya kuwezeshana wanawake kwa wanawake wenyewe.
Ya, ni kweli.
Ukionekana huko nyuma kidogo kuna vikundi wamevianzisha, wanakubeba, michango mbalimbali wanaitoa, wanakubeba. Kwa hiyo sasa hivi mwanamke ameamka, mwanamke wa sasa tofauti kabisa na wa zamani. Wanawake sasa hivi wamekuwa na fikra tofauti kabisa. Kwa hiyo wamekuwa ni wapambanaji kweli kweli.
Ya kweli. Lakini pia tunaangalia kuna rangi ambazo zimekuwa zikitumika sana kwenye siku hizi.
Yeah.
Tunaangalia kuna rangi ya nyeupe, kuna rangi ya zambarau, lakini pia kuna rangi ya kijani.
Yeah.
Hizi rangi, mtazamaji, zina maana yake. Tukianza na rangi ya zambarau inamaanisha Haki na utu.
Okay. Haki na utu.
Ukimwona mwanamke leo amevaa rangi ya zambarau basi ujue hapo anawakilisha haki na utu.
Na utu.
Lakini pia kijani kinaashiria matumaini.
Oh.
Matumaini. Ukimwona mtu kavaa kijani, basi kumbuka hata lile jambo lako bwana ambalo halijafanikiwa, basi uwe na matumaini tu kwamba ipo siku litafanikiwa.
Kwamba litafanikiwa. Yeah.
Tukija kwenye rangi nyeupe inawakilisha usafi. Rangi nyeupe inawakilisha usafi.
Usafi. Yeah.
Mwanamke usafi bwana.
Basi leo siku muhimu ambapo wanawake wengi sehemu mbalimbali wanaadhimisha siku hii. Wengine ni wanaharakati, wanasiasa, wanauchumi, wafanyabiashara. Yaani wanawake sasa hivi wako sehemu mbalimbali, wanajituma, wanawajibika. Na sisi tuko hapa wanawake, unatuona tunawakilisha wanawake wengi.
Tunakuendeshea gurudumu hili.
Tunawakilisha wanawake wengi katika fani hii ya utangazaji. Kwa hiyo ni furaha kubwa, unajua.
Tunachotaka tu kukuambia we mwanamke ambaye unatutazama sasa hivi, unaweza kuwa kile ambacho unakitaka.
Ya, ni kweli.
Kile ambacho unataka kukifanya kinawezekana. Kitu weka kwenye akili yako, weka kwenye moyo wako, fanya juhudi kukifikia kile kitu ambacho kisiwe ni cha kufikirika tu. Hebu kiweka kwenye matendo sasa, ili uanze kukifanyia kazi.
Ya, chukua hatua.
Kwa unaweza kuwa kile ambacho unakitaka. Na
Unaweza ukitaka. Hatuna la ziada, tukutakie kusherehekea siku nzuri leo. Wengine wanasherehekea na familia zao, wengine wanasherehekea ndugu jamaa na marafiki, vyovyote vile, lakini sherehekea tu kwa uzuri, ili mradi usivunje sheria za nchi.
Tunapenda kukwambia Happy Women's Day.
Happy Women's Day. Bye bye.